Mpenzi mtazamaji wa African Eye, kama ilivyo kawaida yetu tunatembea kitaa sehemu tofauti tofauti kuzungumza na watu muhimu, na leo tuko na mtoto wa Mzee Sanga aka Linah Sanga. Linah, mambo?
Yeah, poa.
Uko vizuri?
Yeah, namshukuru Mungu niko poa kabisa.
Usiku inakuwaga tofauti na mchana eh?
Yeah, usiku si unajua una mambo mengi alafu mengi hatuyaoni.
Linah sasa hivi amekuwa anashangaza dunia kwa sababu kila anayepita kwenye peji ya Instagram ya Linah zile picha lazima zizoom mara mbili mbili, pa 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 pa. Ni nini siri ya mafanikio?
Amna, namshukuru tu Mungu hivyo yani ameniweka vizuri, ameniumba vizuri, amenitengeneza vizuri. Ukiangalia mimi ni mtoto wa kike, mimi ni pambo, mimi ni ua. Kwa hiyo si unajua pambo jinsi mtu anavyokuwa analiangalia au ua jinsi mtu anavyokuwa analipenda, linamvutia. Kwa hiyo yeah, ni hivyo tu.
Tukirudi kwenye mziki, watu wengi sana wamekuwa wanaamini viewers wengi kwenye nyimbo tofauti tofauti za watu ndio nyimbo kuwa imefika mbali zaidi, lakini kwa Linah ni tofauti. Nyimbo zake zikitoka zinasikika sana mtaani, lakini YouTube tukienda kuangalia sio namba zile ambazo tunamfahamu Linah kama Linah. Wewe unaamini kwenye YouTube?
Yeah, sometimes naweza nikasema yeah, sometimes not, kwa sababu ukiangalia sisi wengine ni wasanii kidogo wa nyuma sasa hivi ukizungumzia miaka na miaka kama 12 13 kwenye game. Kwa hiyo kipindi ambacho sisi tumeanza sanaa yetu, mambo ya utandawazi kama hayo yalikuwa bado. Kwa hiyo sorry. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba akaunti yangu ni ya muda mrefu, ina miaka 10 na kipindi kile sisi tumezoea ukifanya kazi zaidi ni redioni, zaidi ni TV, zaidi ni shows na zinafika mbali.
Na zinafika mbali.
Kuna leo hii kuna wasanii kibao ambao wanafanya vizuri mikoani, ukienda huamini, ila ukienda kwenye YouTube yake unakuta hamna kitu, mwingine ana viewers 20, 21, lakini watu wanamjua na wanani. It depend na kulingana na utandawazi wetu jinsi watu wanavyotumia. Kwenye upande wa YouTube sasa hivi kuna vitu vingi watu wanaweza kafanya, na hiyo si mbaya kwa sababu kila mtu anapambania jinsi yake ya kunini, kuna kupush, kuna jinsi ya kupush watu wakanini. Kwa hiyo kuna vitu vingi. So kwa upande wangu mimi kwenye akaunti yangu of course naamini kuna muda mwingine, lakini vile vile siamini, ila kwa sasa hivi lazima niamini kwa sababu ni sehemu ambayo imeshatengenezwa ya sisi pia kuweza kuingiza pesa. Ila kwenye upande wa viewers, kwa kujitetea kwangu baba, enzi zetu sisi tunatoka YouTube haikuwa hivyo. Kwa hiyo ni lazima utumie nguvu ya ziada pia kwa ajili ya kuweza kuipush ili watu waweze kuja pale, iwe kama wasanii, kwa sababu ukifuatilia wasanii wenye numbers nyingi ni wasanii sana sana hawa wa sasa, asilimia kubwa. Wa zamani ndo wanaanza kuamka sasa, wanaanza kusukuma. Kwa hiyo mdogo mdogo tu inawezekana nikawa niko kwenye hiyo foleni ya kuweza hivyo, lakini sio kiivo hivyo, yeah.
Ili mtu afanye collab na wewe ni lazima awe na vigezo gani?
Kwanza mimi naaminiki katika kipaji cha kwanza, hicho ndio kikubwa. Naamini katika kipaji cha mtu, na vile vile ukiacha kipaji yule mtu mimi na yeye tu tuwe naona kama kuna ile combination nzuri. Hicho ndio kitu ambacho naangalia. Kuna mtu mwingine unaweza ukaona huyu sina combination naye nzuri, yani kuna ile combo, umenielewa? So hivyo ndio vitu vikubwa ambavyo kwanza kabisa huwa naangalia. Pesa zipo zinatafutwa, mtu atakupa leo pesa, mtafanya kazi na isifanye chochote. Lakini pia unaangalia huyu mtu ana kipaji, kipaji chake kiko vipi. Okay, hata kama sio lazima awe ni mpiga makelele, lakini ile kazi yake iko vipi, amejipangaje katika swala zima la kufanya kazi iende, watu waijue, ile mimi ameniheshimu vipi, kwamba anajua humu ndani nimemweka msanii mkubwa na ni maarufu. Sasa nampa ili nimpe heshima yake huyu mtu, lazima nifanye vitu gani, unajua. Kwa hiyo kuna wasanii wengine wanakuja kweli, unakuta mtu amepanga kabisa, bwana mimi nataka nipeleke hapa nifanye. Wewe mwenyewe msanii ukiona unaona da kweli huyu amenipa nafasi yangu na ndio amenipa thamani, I mean, so yeah, hivyo. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ninachoangaliaga pia cha kwanza. Huyu mtu thamani yangu ameichukulia kwamba amenifuata na kufanya kazi na mimi, amejipangaje? Kwa sababu mpaka anifuate na kufanya kazi na mimi, it means kaona mimi nina kitu ambacho kikiunganika cha kwake na cha kwangu, kitu kitakuwa kitu kingine cha tofauti. Kwa hiyo yeah.
Foby ni msanii ambaye anaandika sana, lakini pia anaimba sana.
Sana. Ndiyo.
Na wewe na Foby ni washikaji.
Sana.
Tunategemea chochote kutoka kwenu au?
Yes, tena kikubwa sana. Kikubwa sana. Kwa hiyo watu wakae tu tayari na ni anytime soon.
Kwa naweza nikawa ni mtu wa kwanza nimeona jicho la rohoni lile.
Ni exclusive, sidhani kama sema. Fobi, nisamee tu ndugu yangu, nimetoboa siri. Yeah.
Nandy ni rafiki yako sana na mara ya mwisho ametoa nyimbo yake uliposti na kusema ni African Queen wenu, si ndio? Maana yake ni mshikaji wako sana sana.
Yeah.
Nandy amepata tuzo kama msanii bora wa kike bila shaka, si ndio?
Ndio. Yes. Yeah.
Wewe unaamini nini kwenye tuzo?
Kwanza tuzo zimewekwa pale, si kwamba wale waliochukua ndio bora zaidi, au si kwamba wale waliochukua labda nisemaje, yeah, hivyo. Ila tuzo zimewekwa pale, mimi nachoamini ni katika kuwapa changamoto. Hamwezi mkachukua wasanii wote mkachukua tuzo, ni uongo. Kwa hiyo zimewekwa pale ili muendelee kufanya kazi, kwa sababu leo utaona mbona mwenzangu amechukua, it means yani ile hali ya kuona kwamba ile hali ya kujiweka kwenye kilio, huyu ndio bora zaidi. Umenielewa sijui?
Kwa nini?
Kwa nini yeye? Mbona mimi pia naimba? Mbona mimi pia natoa video? Aliposhoot na mimi nimeshoot hapo hapo. Radio inayopiga ya kwake na ya kwangu inapigwa hapo hapo. Umenielewa?
Why yeye?
Why yeye? Kwa hiyo na kama hivyo tunavyosemaga siku zote, hamwezi mkaa wote namba moja. Yaani ndio iko hivyo, tutake tusitake. Wote mtakuwa wazuri, lakini lazima muende kwa mstari 1, 2, 3. Na wote mnaweza mkawa sawa. Lakini ni lazima iwe hivyo, ndio ishakuwa hivyo. Kwa hiyo mimi katika tuzo nachoamini inazidi kuwapa, inatupa nguvu ya watu kufanya kazi. Kwanza nimefurahi tuzo zilivyorudi. Mwenye haki yake anapata haki yake, asiwe na kuwa hamwezi mkafanya kila kitu kikawa sawa 100%, perfect 100%. Kwa hiyo hivyo yani. So mimi nimeona kila ambaye amepata amedeserve, na nachoamini mimi kikubwa katika akili yangu ndo hicho kwamba inazidi kufanya watu waamke, wazidi kufanya kazi, kwa sababu wasanii tulikuwa tumelala, tumeanza kuvimbiana vifua, tumeanza kufanya nini. Kwa hiyo zilivyokuja hizi, naamini mwaka ujao tutategemea kuona vitu vya tofauti zaidi. Au mwaka huu kabla hujaisha tutapata kuona watu wametoa kazi wengi, kwa sababu kuna wasanii wengi walikuwa hawajatoa kazi, wengi walikuwa wamekaa tu, wengine wanafanya mambo, yani wamejisahau, lakini hii kama ime boost, kumbe hivi. Kwa hiyo hivyo ndo mimi ambavyo nachukulia tuzo kwa mtazamo wangu.
Umeichukulia kwa mapana sana. Sasa kwa nini wewe hatukukuona pale?
Kwanza waliweka nafikiri kwamba kuna nyimbo ambazo kama unaamini kwamba nyimbo yako imetoka, ilikuwa ni mwaka 2021, yeah. So mimi mwaka 2021 sijatoa kazi yoyote. Kwa hiyo sikuona kama naweza nikaenda ku request pale kupeleka nyimbo. Napeleka nyimbo gani? Aliyakuwa kwa mwaka 2021 mimi sikuwa nimetoa kazi yoyote. Nilikuwa busy na mishe zangu zingine. Si hesabu ndio nimepachua, nilikuwa naona nimeshikaje. Yeah.
Fresh up.
Hesabu hata. Nimepachua tu hapo katika. Nishike nishike. Mbona umeziunga?
Hapana, sijaziunga. Vipi? Hesabu au uwiano?
Haya sawa. Tuhesabu tu.
Sio kwamba uwiano haujabalance.
Lete nishike hii moja huko.
Haya.
Nishike. Haya tuende.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Nimehesabu mbili hapo.
Haya, turudie basi, twende huku pazima.
Nimeona. Haya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
2, 3. Imekula kwangu. Imekula kwangu.
Joy ni mtoto wa kike. Mara nyingi watoto wa kike huwa wanapewa ofa. Naomba nile dhamana ya kukupa ofa. Turudie kwa mara ya mwisho.
Haya.
Si ndio? Sasa hivi si ushauelewa vizuri sasa. Haya. Kamata. Tunaenda, si ndio? 3, 2, 1, pachua. Fresh. Hapa unaweza ukawa umepachua kweli eh? Au ndio ile mizimu nini? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Asante kwa kushiriki.
Ni nini kipo kwenye maisha yako? Kwa nini 17?
Siku ya birthday yangu, tarehe ya birthday yangu, tarehe 17.
Kabisa. Na ndio maana umerudia mara mbili, imegonga hapo hapo.
Sijui hata sielewi.
Au hujagundua hilo?
Sijagundua, alafu huwezi amini.
Mwanzo umepiga 17 na sasa hivi 17.
Akili yangu ilikuwa mbali, kwa hiyo sasa ulivyoniambia nini saba ndo nikakumbuka. Tarehe 17 ni tarehe yangu ya kuzaliwa.
Okay. Kwa hiyo ni tarehe ambayo haiongopi. Sawa. Nini mtazamo wako kuhusu show yetu?
Nimependa, nimeenjoy hivyo, yani content pia, by the way kwenye hii last game ambayo tumefanya.
Get Cash.
Yeah, Get Cash, yes. So everything is cool and fresh yani.
Unatubariki yani.
Nawabariki kabisa. Tafika mbali. Hamna kitu.
Langu jina ni Mike Manondo, nyuma ya kamera ni Daudi Mzuri. Asante na wakati mwingine.
Bye.
Bye.